BMG pamoja daima.
Wananchi wa manispaa ya Ilemela mkoani Mwanza wamevutiwa na ukarabati wa kituo cha afya Karume kilichopo kata ya Bugogwa na hivyo kuwa na matumaini zaidi ya upatikanaji wa huduma bora za afya. Baadhi ya wananchi kutoka kata za Bugogwa na Shibula wanaotegemea zaidi kituo hiki wanaeleza kwamba hali ya upatikanaji wa huduma za afya imeboreshwa zaidi baada ya ukarabati huu, na kutumia fursa hii kuiomba serikali pamoja na wadau wengine wa afya kusaidia upatikanaji wa vifaa tiba kwenye majengo mapya ikiwemo maabara na upasuaji.
Sema ukweli, huduma ya hapa sasa hivi ni afadhali kuliko kipindi cha nyuma. Tunamshukuru Mungu ametuwezesha kadri tulivyokuwa tunahitaji. Ambacho kilikuwa kinatusumbua zamani, vitanda. Tulikuwa tunapelea kwenye upande wa vitanda. Yaani vitanda vilikuwa vimepelea kusema kweli. Ila sasa hivi vitanda tumeshaenea.
Utofauti kipindi cha nyuma, mtu unapokuja kutibiwa hapa lazima uandikiwe dawa, nenda kanunue kwenye duka fulani. Lakini kwa sasa hivi hilo halipo. Mtu unakuja unaumwa, unapima kipimo hapa, unaandikiwa dawa na unapewa hapa hapa dawa. Kama vile mimi sasa hivi nimetoka hospitali hapa, nimepima, nimeandikiwa dawa, nimepewa dawa hapa hapa. Kwa hiyo ninatoka hapa na kwenda nyumbani moja kwa moja. Kwa hiyo kwa ujumla kwa sasa hivi wako sawa.
Kwa kweli huduma ya hapa sasa hivi ni nzuri, tunahudumiwa vizuri, tunapata tiba vizuri, dawa tunapata, hata watoto na dawa na wenyewe wanapata sasa hivi. Baada ya majengo kuboreshwa, tumeona yameboreshwa vizuri na imependeza hospitali na huduma zinatendeka vizuri.
Tumeshukuru sana serikali ya awamu ya tano. Naona maboresho mazuri, hospitali imekuwa nzuri. Tumeshukuru.
Nadhani swala la msingi la kufanya upande wa serikali, kwa sababu wamenuia kuboresha huduma na wakaongeza na majengo kwa ajili ya kupanua utoaji wa huduma, waishe vifaa tiba viweze kupatikana ili wananchi wapate huduma ndani ya muda, kwa sababu hospitali inahudumia watu wengi.
Mganga mkuu wa kituo hiki Dr. Gaspar Lugela anasema ukarabati huu umegharimu takriban shilingi milioni 500 zilizotolewa kupitia mfuko wa RBF chini ya ofisi ya Rais TAMISEMI, na kwamba serikali imeanza kuwasilisha baadhi ya vifaa tiba kituoni hapo. Kufuatia ukarabati huu, idadi ya wagonjwa wa ndani na nje nayo imeongezeka kama anavyobainisha Dr. Lugela.
Kwa mwezi wa 10 na wa 11 tulikuwa tunaona wagonjwa wa nje 800 mpaka 900. Lakini mwezi wa kwanza tumeenda kuona wagonjwa 1350 wagonjwa wa nje tu hao. Kutoa watoto chini ya miaka 5 wanaokuja kliniki, kutoa wamama wanaokuja kupimwa. Hao ni wagonjwa wa nje. Na wagonjwa wa ndani kwa mara ya mwisho tulikuwa tumewalaza wagonjwa wengi ilikuwa ni wagonjwa 90. Lakini kwa mwezi wa kwanza tumelaza wagonjwa 105, tofauti na mama wanaojifungua. Na mama waliojifungua ni wamama 89 kwa mwezi.
Februari 20 mwaka huu, akiwa kwenye ziara ya kikazi mkoani Mwanza, Waziri Mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Kassim Majaliwa aliweka jiwe la msingi la ukarabati wa kituo hiki.
Wajenge theater, chumba cha mapasuaji, wajenge chumba cha kujifungulia, wajenge maabara ya kupima vipimo vyote, hakuna kwenda tena Sekou Toure. Nyumba nzuri, nimeiona, nimefurahi, nimeridhika. 500 zimetumika vizuri.
Kituo hiki kilianzishwa kama zahanati mwaka 1967 na kilifunguliwa na rais wa kwanza wa serikali ya mapinduzi ya Zanzibar Mzee Abeid Karume, na mwaka 2012 kilipandishwa hadhi kuwa kituo cha afya. Hivyo ukarabati huu umekuja muda mwafaka chini ya serikali ya awamu ya tano ya Rais Dr. John Pombe Magufuli. Kutoka hapa Bugogwa, manispaa ya Ilemela mkoani Mwanza, naitwa George Binagi.
BMG pamoja daima.